Esma Platnumz ametoa mapovu yake yale ambayo yanamsibu na amewaonya wale wote ambao wanamfuatilia mpenzi wake. Ameshare kwenye Insta story yake na kuandika hivi: nimewaachia wanaume zenu wa mjini muendelee kupokezana kama siti za daladala. Nimeamua niwe na huyu wangu, hana mambo mengi. Naye jamani, mnamtaka maanti wenzangu kutwa kutoa high DM. Mbona hamna hata huruma? Jamani ndugu zangu waheshimiwa, hata huruma hamna. Hichi kiumbe kilichopo tumboni mnataka nilee mwenyewe ama? Jamani, mtu mnadiliki kutuma hadi pesa kwenye simu ya kazi eti mnamhonga. Unapata wapi ujasiri wa kutuma pesa mtu humjui? Embu kuweni hata na huruma basi. Muende kwa Dula ana majonzi, na we Juma DM kutwa kwa bwana wangu. Staki mi, mbona huchati na mimi hivyo? Mumkome. Hakuishia hapo bana. Status inayofuata akaandika mumkome. Narudia, kama mnajifanya matajiri wa kuhonga, mtoe sadaka kwa watoto yatima. Nimekaa kimya, naona mnataka nipanda kichwani. Mkiona mtu ana mwanaume mnamtaka nyie kirahisi rahisi tu. Yaani mimi niwaletee mwanaume na mumchukue, sasa mtakula kwa macho. Afe kipa afe beki, na DM yake iko kwenye mikono yangu, kila kitu nakiona. Sasa angaika. Alafu akanyali, akaeka na emoji ile ya kunyali. Huyo ni Esma Platnumz. Nani anamtaka mume wa Esma Platnumz, Baba Kijacho? Sisi, mimi na wewe hatufahamu, lakini mtu alommention hapo ni Juma. Sasa hatufahamu ni Juma yupi, ni Juma huyu tunayemfahamu au kuna Juma mwingine tena? Na kama Juma ndo anamDM mume wa Esma Platnumz, anataka nini kwa mume wa Esma? Ingalikuwa Juma ni mwanamume na mume wa Esma naye ni mwanamume, nini kinaendelea? Ngoja bana, sisi hapa tupo, kila update itakayoendelea tutakuwa tunakushushia hapo. Wewe cha kufanya, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili wewe kwanza kupata habari zetu. Thank you.